Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle. Mimi ni mmoja kati ya wageni waalikwa nilioshiriki hapa katika kongamano hili maalum la ukusanyaji wa fedha linaloendeshwa na taasisi ya JAI. JAI ni taasisi ya kidini, taasisi ya Kiislamu inayotoa huduma za kijamii kwa watu wa imani za dini zote katika platform au jukwaa la afya. JAI ni taasisi ambayo inashughulika na kutoa huduma kwa wagonjwa katika mahospitali mbalimbali nchini Tanzania, na wanatoa huduma za physically, kwa maana wanahudumia wagonjwa moja kwa moja, watu ambao hawana ndugu, hawana watu wa kuwasaidia, kuwaogesha, kuwalisha, lakini pia kupeleka vyakula kwa wagonjwa ambao hawana uwezo wa kujihudumia kwa chakula katika mahospitali mbalimbali. Lakini pia JAI inahudumia huduma za utoaji wa damu kwa wagonjwa ambao wanahitaji msaada wa damu katika mahospitali mbalimbali, ambao kwa namna moja au nyingine hawana uwezo wa kiuchumi ama hawana uwezo wa watu wa kuwatolea damu. Taasisi hii imekuwa ikitoa huduma ya mchango wa damu ili kuhakikisha watu hao wanapata matibabu na kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini pia JAI wanatoa huduma za kifedha pale inapohitajika kutoa gharama za kutibu wagonjwa au kuwahudumia wagonjwa kwa wale ambao hawana uwezo wa kiuchumi ili waweze kulipiwa gharama za matibabu katika hospitali mbalimbali kwa watu wasiokuwa na huduma za bima za kiafya au wenye huduma za bima za afya lakini maradhi yao hayawezi kutibiwa na fedha za huduma walizonazo za bima. Lakini pia JAI inashughulika na huduma za kulea watoto wadogo ambao wanatupwa ama wanaokotwa katika maeneo mbalimbali, vichanga ambavyo vimekosa huduma na zikatupwa na wazazi wao. JAI pia imekuwa ikitoa huduma hiyo ya kuwalea hao watoto. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa ikitoa huduma katika mlengo huo na wana vision nyingi zaidi ikiwemo kutoa huduma ya afya moja kwa moja kwa jamii. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wageni waalikwa ambaye nimealikwa kuja hapa ili kuhakikisha kwamba nasimamia zoezi la ukusanyaji wa fedha ambalo tumekusanya hizo milioni 6 na pointi katika watu hawa wachache tulionao hapa, lakini bado tuombe, huu sio mwanzo, sio mwisho, bali uwe mwanzo. Ndugu zetu walio maeneo mbalimbali duniani watakaopata ujumbe huu au hapa nchini kwetu Tanzania, akaunti za JAI zipo, wanaweza kuwasiliana na ofisi zao na kutoa michango yao ya hali na mali ili kuisaidia jamii katika misaada ya kibinadamu ambayo inahitajiwa. Hayo ndio ambayo yametukusanya hapa inshallah. Wito wangu ni kuiziomba taasisi, watu binafsi, vyama na kada mbalimbali duniani na watu binafsi wahakikishe kwamba taasisi kama hizi au vyombo kama hivi vya kijamii vinahitaji kupewa nguvu, kwa sababu wenyewe ni watu ambao wamejitoa, hawana pesa lakini wamejitoa. Umeona tumejaribu kuchangisha hapa, na mimi ni miongoni mwa waliochangia kesh na ahadi takriban milioni 1 na pointi, na mimi nimechangia hapa nikionyesha kwamba ni taasisi inayohitaji kuchangiwa. Kwa hiyo watu mbalimbali ambao wanaamini malipo kwa Mwenyezi Mungu wana kila sababu ya kuchangia hili, kwa sababu tunahitaji kuwasaidia binadamu wenzetu kwa hali na mali wapate msaada wa kimatibabu pale unapohitajika. Na unaweza kuwa wewe leo unajiona uko sawa, lakini kesho unaweza kuhitaji msaada wewe au unaweza kuhitaji msaada mtu wako wa karibu. Kuwepo kwa taasisi kama hizi inaweza kuwa faida kubwa katika maisha ya jamii kwa ujumla. Majina yangu naitwa Alhaji Dr. Seif Hassan Sulle, maarufu Dr. Sulle. Cheo changu mimi ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation, lakini pia mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Amini wa kampuni ya Sulle Natural Medicine Company. Mimi pia ni mwenyekiti mstaafu Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Vijana Taifa na vyeo vingi vingi. Naam.